Kwa majina naitwa Emmanuel Wambura Marwa, ni mratibu wa mbio za Selous Marathon kwa msimu wa 6 ambayo tumekwenda na slogan ya Jiachie Celebrate Life. Yes. Kwa msimu wa 6 Selous Marathon imepatwa na washiriki zaidi ya 2500 na ni mwitikio mkubwa sana, na huu mwitikio unachangiwa sana na ujio wa treni ya kisasa ya SGR ambayo imechukua washiriki wengi kutoka mikoa ya Dar es Salaam na Dodoma. Imepelekea Selous Marathon kwa mwaka huu kuwa na washiriki wengi zaidi na tumefurahia. Yeah.
Ni kamishna msaidizi mwandamizi Hussein Jumanne Msuya, ni meneja anasimamia rasilimali za nyuki kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Leo Selous Marathon. Selous Marathon ni mbio ambazo zinaleta hamasa ya utalii wa michezo. Lakini vile vile ndani ya Selous Marathon tuna product mbalimbali za utalii ambazo tunazitangaza. Tuna utalii wa nyuki, lakini utalii wa ekolojia. Sisi TFS tunasimamia rasilimali za misitu na nyuki. Kwa hiyo tunasisitiza na tunahimiza wananchi kushiriki kwenye mbio kama hizi kwa ajili ya kuhamasisha utalii wa michezo, utalii wa uhifadhi na kwa ajili ya afya, lakini kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Na tunasisitiza kwa sababu wizara yetu ya Maliasili na Utalii ni wizara ambayo imepewa dhamana ya kusimamia masuala ya utalii. Kwa hiyo utalii wa michezo ni mojawapo ya zao lingine la utalii. Lakini ndani ya Selous Marathon tunapata vile vile utalii wa ekolojia. Manake kwenye misitu yetu tunahimiza wananchi waje kutembelea misitu yetu na wapate washiriki kwenye mashindano haya. Lakini tuna utalii wa nyuki, ni zao jipya la utalii wa nyuki ambalo kwetu sisi TFS tuna misitu ambayo tumeitenga kwa ajili ya utalii wa nyuki. Mfano msitu wa Vikindu pale tuna utalii wa nyuki ambapo watu mbalimbali wanahimizwa kutembelea ili kupata au kuexperience jinsi gani nyuki anafanya kazi, jinsi gani nyuki anazalisha mazao ambayo vile vile yale mazao ni kinga na ni chakula kwa ajili ya binadamu. Na tunafahamu kwamba nyuki anazalisha asali, lakini sio asali tu, kuna vile vile nyuki ana sumu. Ile sumu ya nyuki ni muhimu sana katika afya za binadamu. Kwa hiyo ushiriki wetu kwa marathoni hii ni chachu ya uhifadhi, ni chachu ya kutengeneza afya, lakini ni chachu ya kuhimiza utalii ndani ya nchi yetu.
Naitwa Zarina Shaweji kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, ni afisa misitu na utalii. Leo hii tuko kwenye Selous Marathon Morogoro kama wadhamini katika marathoni hii, lakini pia tunapenda kuwashukuru wadau wote waliokuja kwenye marathoni hii na kukimbia kwenye kupandisha milima, lakini tunawakaribisha waje kwenye maporomoko ya maji ya Hululu Waterfalls ambayo yako Mgeta Bunduki, na kwenye kuna miinuko na milima, wataenjoy sana. Karibuni sana. Kikubwa ili kuweka nguvu kwenye mchezo huu, serikali hasa inabidi kuwapa wadau elimu zaidi juu ya faida za mchezo huu wa marathon. Kwa sababu marathon ina faida nyingi zaidi, kwa sababu kukimbia sio lazima ukimbie mbio za nguvu. Unaweza ukakimbia kidogo kidogo, lakini itakujengea afya, kuweka sawa mwili na afya ya moyo pia. Kwenye Selous Marathon tulichokitarget hasa watu wafanye mazoezi, lakini pia kurefresh. Manake unapotembea au unapokimbia kwenye hali ya hewa kama hii na mandhari ya asili yenye miinuko na milima, basi unakuwa una refresh na kusahau zile kelele za magari za vumbi na nini za kule mjini. Kwa hiyo tunawakaribisha sana TFS kutembelea maeneo yetu ya utalii yakiwemo hifadhi ya mlima wa Uluguru. Karibuni sana.
Majina naitwa George Matiku, ni mratibu wa kikundi cha mazoezi ambacho kinatambulika kama Bondwa Hiking Club ambao kinapatikana hapa hapa Morogoro. Wizara iweze kuangalia na kujaribu kuangalia marathoni hizi. Kuna watu wanakimbia, yani kuna watu ambao wanakimbia lakini hawajulikani. Yani kuna watu wanakimbia, mtu anakimbia pesi ya 2, anakimbia pesi ya 3, na wengi ukitaka kujua mtu anakimbia ni uzidi kufuatilia katika marathoni hizi. Mtu amekimbia NBC, mtu kakimbia CRDB half full marathon, kakimbia Selous Marathon. Lakini kuja kuangalia wale wote ambao unakutana nao CRDB, unakutana nao NBC, unakutana nao wapi ambao walikuwa ni washindi au Kili International Marathon, unakuta kule Olympic hawaendi. Lakini wizara nasema kama inakuwa na ile, naweza nikasema kama ni mazoea kwamba kuna watu ambao wapo nao ambao wanajua kabisa huyu atashiriki Olympic mwaka huu, lakini huyu huyu tutaendelea kumtrain kwa ajili ya kuweza kushiriki Olympic miaka 4 inayofuata. Kwa hiyo unakuta mtu anakuta ni yule yule, na mbio kama mbio huwezi jua hiyo siku umeamkaje, kwamba mbio unaweza kuamka mwili usiwe vizuri na ukaweza usifanikishe. Kwa hiyo kwa wizara Ingeendelea kutembelea hizi marathon. Na sasa marathon hizi kubwa kama Kili International, NBC International Marathon, CRDB International Marathon, ikaweza kupiki wale watu ambao wanakuwa ni washindi na waweza kuwa wakimbiaji kule, na ikaweza kuweza kuwa train kwa ajili ya kuweza kushiriki katika mashindano ya Olympic au mashindano yoyote yale makubwa ambayo yanapatikana katika dunia hii.